Yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukatenguka uvungu na paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako utaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Haleluya, haleluya, haleluya! Maandiko inasema kwamba Yakobo alikuwa anaenda kukutana na ndugu yake Esau baada ya kukosana kwa muda. Topic yangu mchana wa leo, being alone, kuwa peke yako. Maandiko inasema kwamba akavusha mali yote, familia yake yote akaivusha, akavusha chote alichokuwa nacho, akavusha ng'ambo ile, na maandiko inasema Yakobo akabaki peke yake. Sema kubaki peke yake.
Baki peke yako.
Unataka kukaa na watu ndio unataka kusema. Sema kubaki peke yake.
Kubaki peke yako.
Haleluya. Yakobo, maandiko inasema akavusha watu wake na akabaki katika ile bonde, akabaki peke yake. Naongea na wewe siku ya leo, kuna watu ambao unaitwa siku ya leo uwavushe ng'ambo ile ingine na ubakie peke yako. Kuna anga za kukaa peke yako. Yakobo akavusha familia yake na akabakia peke yake, na alipobakia pale mambo yakaanza kufanyika. Haleluya. Yakobo akabaki peke yake, hakumbaki na mtu. Naomba ninaongea na moyo wako siku ya leo ya kwamba hata kama umebaki peke yako, hata kama utabaki peke yako, wewe usiogope hiyo kubakia peke yako. Bwana anataka ukivuka usiwe ni ushuhuda wa mtu. Kuna watu wanakutegea, wanapokusaidia ufanikiwe, watasema kama sio kwa wao haungefanikiwa, kama sio wao haungevuka. Yakobo akabaki peke yake. Hata kama utabaki peke yake, bado utatoka ukiwa mshindi. Maandiko inaniambia Yakobo akashindana na mtu na akateguka. Yule mtu akalemewa na Yakobo. Yakobo akamulemea malaika. Alipomulemea akamuuliza, unaitwa nani? Kwa sababu umeshindana na Mungu. You are a prince. Naongea na mtu siku ya leo, kwa nini mateso haitakushinda? Magonjwa haitakushinda? Kwa sababu wewe sio mtu wa kawaida. Yakobo akashindana na mtu na akamshinda. Utashindana na majaribu lakini utayashinda. Hata kama uko peke yako, one man army. Yakobo ako peke yake, anashindana na jeshi la mbinguni lakini anashinda. Kwa nini hautashindwa? Na kwa nini magonjwa hayatakulemea? Kwa sababu wewe sio mtu wa kawaida. Kwa nini vita vitakulemea? Wewe sio mtu wa kawaida. Kuna watu watalemewa na vita na kuna wengine hawatalemewa na vita. Yakobo akabaki peke yake. Kuna anga ambazo mwanadamu anabaki peke yake. Watu wote wameondoka, watu wote wataondoka wakuache, lakini Yakobo akabaki peke yake. Napenda masaa kama haya, watu wote wametoroka, Yakobo akabakia pale na Bwana akaonekana. Naongea na wewe mchana wa leo, hata kama umebakia peke yako, bado Bwana ataonekana kwa maisha yako. Yakobo akabaki pale peke yake, akavusha watu wa kwao wote. Leo vusha watu wote ng'ambo, vusha matumaini yako ng'ambo, baki peke yako ukimtamania Bwana, baki peke yako siku ya leo ukimwamini Bwana, baki peke yako siku ya leo ukimwabudu Bwana, baki peke yako siku ya leo. Yakobo akabaki peke yake, mtu akakuja akang'ang'ana naye. Nataka nikuambie siku ya leo, kuna mambo ambayo unatakikana kuwe serious ndio upate kufaulu. Wasichana na vijana, Mambo ambayo lazima ukuwe serious yafanyike. Kila mtu siku ya leo lazima ukuwe serious na mambo fulani ndiyo yaweze kufaulu katika maisha yako. Yakobo akabaki peke yake, na pale akang'ang'ana na malaika, na alipokuwa anang'ang'ana akamshinda, na akamwambia, "You are a prince. That is why, hiyo ndiyo sababu haujashindwa. Hiyo ndiyo sababu mama mzee hautashindwa, kwa sababu wewe ni mshindi. Hata kama umebaki peke yako, shida hazitakuangusha, magonjwa haitakuangusha, hakuna kitu kitakulemea. Kuna mtu alibaki peke yake, anaitwa Yakobo, na bado akatoka akiwa mzima. Unasema, "Pastor, nimebaki peke yangu." Mimi kuna principle nimejifundisha sana. Kuna watu wanapenda watu sana, lakini ujikumbushe ya kwamba siku ya leo watu wakikusaidia watatangaza kule mbele. Watu wakikusaidia leo watasema wamekusaidia. Kuna watu wakikupatia hata viatu kama hii leo ama nguo kama hizi, wakati umekaa kwa mkutano kuna jua, mtu atakuja na akwambie, "Tafadhali my brother, kaa kwa kivuli kidogo, hii nguo huwa ina fade." Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anakupatia viatu na ukienda ni kama unavutavuta chini, anakuambia, "Excuse me, hizo viatu simalize, nimeweka kwa ajili ya Valentine." Naongea na mtu siku ya leo, kuna watu wavushe ng'ambo ile ingine, ili mambo yakitendeka hawatajua vile yalitendeka. Pasiwe na mtu ambaye hatajipiga kifua. Haleluya! Yale Bwana atakutendea hata kama umebaki peke yako, kuna mambo Bwana atakutendea, hakuna mtu atasema alihusika kwa baraka zako. Kuna watu wakikusaidia leo, watu wa nyumbani, makasi, maanti, wakikusaidia leo, wakisimama na wewe leo. That is why tumeambiwa na pastor ya kwamba ile kitu inafanya watu waingie kwa welfare, waunde chama ya Wakamba Mombasa, ya Wajaluo Mombasa, Wagiriama Mombasa, ni kwa sababu familia zimekuwa weekend. Siku hizi hata mtu akwenu akifa, kuna watu hawatachanga, watasema hakufa vizuri, sijui walitaka akufe namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hawatachanga hata pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio unaona watu kwa sababu wanajua wanakula na wao kwa nyumba zao, wakatafuta ukoo, wakaingia kwa chama ya Mombasa, ya Nairobi, ya Eldoret, ili akifa ama akipata jambo amsaidie, kwa sababu watu wa familia hawasaidiani. Na maandiko inasema kwamba adui ya mtu mkubwa ni mtu wa nyumbani kwake. Bwana asifiwe. Kikulacho kinguoni mwako, my brother. Wewe endelea kutamani watu tu wakusaidie. Wakikusaidia watajipiga kifua. Watoto wako ukisomeshia watoto na majirani na maanti na makasi ni wakitoa mchango. Ndugu yangu, my brother, ile siku atanunua gari, kuna mtu atakuwa anasema, "Unajua kijana fulani ile gari anaendesha niliwahi lipa fare. Kuna siku hakuwa na pesa ya tuition nikalipa." Lakini ashukuriwe Mungu siku ya leo ambaye nakuombea, hata kama umebakia peke yako, ushindi utaupata na hakuna mtu atajipiga kifua. Hiyo ndio unaonaka kuna watu ambao wanaambiwa ni magaidi, ni mang'aa, na hakuna mang'aa wako nayo, wamejua kupigana. Ile siku utajua kujibebea maji yako peke yake, my brother, you shall know. Kuna mambo utajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanapenda kutegemea watu. Mimi nimefika kiwango mpaka watu wa familia, I don't put them in my mind, siwawekangi kwa akili yangu kwa sababu hawatakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wale watu mko na ukoo na wao sana, ndugu yako, dada yako, kuna kipindi inaweza ikafika akasema, "Pambana na hali yako, my brother." Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna Mungu ambaye nimekuletea mchana wa leo. Yakobo akabaki peke yake, na alipobakia peke yake, mtu akatokea akashindana naye. Yakobo akushindwa, hata kama hapo peke yake. Mama umebakia peke yako, mzee umebakia peke yako, kijana uko peke yako, bado utatoka.
Ushindi. Yakobo hakulemewa, Yakobo alishinda. Utashinda na utabadilishiwa jina. Wapendwa, hakuna kitu kizuri kama historia inapoandikwa, wewe hakuna mtu anaitanishwa na historia yako, ni wewe peke yako. Watu watakuwa wanasema umepambana, watu watakuheshimu. Ndugu yangu, watu wakikusaidia hawatakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akikusaidia watu watakuheshimu sana. Ukienda kule bara bila msaada ya mtu, watu watakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu watakuheshimu kwa sababu gani? Hakuna msaada wa kwao huko ndani yako. Yakobo akabaki peke yake. There is a mystery. Kuna siri ya mtu kubakia peke yake. Hata kama uko peke yako. Unajua kwa nini watu watakataa kukusaidia? Kwa sababu they fear what will become. Watu wanaogopa kile utakuwa. Ndio unaona watu hawatakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kama pasta niko hapa Mombasa, niko na mandugu, niko na madada, niko na watu pia wa nyumbani. Kuna kanisa letu kule bara, kuna washirika wa ile kanisa wananijua kama mhubiri na wako Mombasa, na they cannot come to this church ili nisije nikafanikiwa, hata kama wameokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna wachawi wabaya ni watu waokoka. Wana kwa mchawi ni yule anatoa nguo usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu mchawi kama mtu wa kanisa ameokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio naona mimi nakuanga mang'aa kwa sababu hata ukalia machozi, ukaniambia umeokoka mara ngapi, umeenda Tanzania ukaombea nani, hiyo huwa hainitishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimewahi kaa na wapendwa. Sasa wale ndugu ambao tunatoka nao kule bara area moja wananijua as a preacher, as a dangerous preacher, lakini hawawezi wakakaribia hii kanisa kuja kunisupport iende mbele. Because of what? They fear what I can become. Wanaogopa kile nitakuwa. Kwa nini watu wakaua Yusufu? Ndugu zake. Kwa nini wanamuua? Kwa sababu ndoto zake zikufe. Walitaka kumzima ili asikue. Kwa nini watu hawatakusaidia? Watu hawatasimama na wewe. Uko na harusi na hakuna mtu anataka kukusaidia. Watu wanataka ukwame. Watu hawataki ukue kile unataka kukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wamekaa na pressure, watu wamekaa na stress kwa sababu watu wa kwao hawawasaidii. Mimi hata nikutane na kazi na nani, tutacheka, tutafanya kila kitu, lakini ikifika masaa ya misaada, I will withdraw myself. Kama ni kupambana na jambo nitapambana. Kwa sababu gani? Hawatakusaidia kwa sababu anaogopa kile utakuwa baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini umebaki peke yako? Kwa sababu wale wamekuacha wanaogopa your future, wanaogopa kile utakuwa baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona hata kama ule ndugu ambaye umetoka tumbo moja, dada umetoka tumbo moja, atakupiga vita. Kwa sababu shetani anaingia ndani ya mtu, anaingia amtumie, akatae kile utakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye umeokoka, jifundishe kutembea. Teach yourself to walk alone. Jacob was alone. Maandiko nasema Yakobo akavusha familia, bibi na watoto na mifugo, akawavusha na akabaki peke yake. Akabaki akiomba Bwana ili kile Bwana atakachomtendea akitaitanishwa na mtu. Hakuna mtu atajipiga kifua aseme huyu mtu nimemsaidia. Kumbuka ile siku Barack Obama kule Amerika alitangazwa kuwa rais, the president of America. Watu kule Kisumu kila mtu alikuwa anasema saluti, kule ni kasi yangu, sijui ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu, tafuta pesa, tafuta Mungu, ndio watu waitanishwe na wewe. Bwana asifiwe. Sasa unafika kule bara, watu wanataka kutoroka. Tafuta pesa, tafuta Mungu. Ukifika bara, watu wanataka wa take selfie na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hakuna mtu anataka kuitanishwa na wewe because you are down. Kaa na Mungu hata kama watu watatoroka, kaa na Mungu ili baadaye isiwe kuna mtu ambaye atajipiga kifua alikusaidia. Mungu atakusaidia. Malaika akamwambia Yakobo, kwa nini umeshinda? Because you are a prince.
Kuna kitu iko ndani yako, hiyo ndio itasababisha. Yaani yale mambo tunapitia ni mengi na huwa tunayashinda kwa sababu gani? Kwa sababu sisi ni akina nani? Yakobo kwa nini alishinda malaika? Because malaika anamwambia you are a prince, you are a conqueror. Kwa nini wewe unapitia shida na unashinda? Kwa nini unapitia mambo magumu na unayashinda? Kwa sababu you are a warrior. Wewe ni mshindi. Hiyo ndio sababu hautawahi shindwa siku hata moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna watu watashindwa, kuna watu watapitia mambo madogo washindwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao majina yao, wao ni watu wadogo, wao sio watu wa kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na wewe siku ya leo, teach yourself to be alone. Jifundishe kukaa hata peke yako, hata watu wakikuacha wachana nao. Kuna kitu Bwana anatengeneza kwako. Yakobo akabaki peke yake, na akabaki pale akiomba, akabaki pale akitafuta Bwana. Hata kama umebaki peke yako, make sure Bwana atasimama na wewe, Bwana atakusaidia ili yale mambo Mungu atakutendea yasije yakaitanishwa na Mungu. Yakobo akabaki peke yake akashinda. Siku ya leo naongea na mtu, uko ndani ya mashinda, uko ndani ya magonjwa, ndani ya majaribu, ndani ya misukasuko, utatoka ukiwa salama. Utayashinda hayo yote ambayo uko ndani yake. Bwana atakupatia kushinda, Bwana atakupatia neema. Utatoka ukiwa salama, utatoka ukiwa salama, utashinda. Kwa sababu gani? You are a prince. Wewe ni mtu uliyeshinda. Watu wa kwenu wote wanaweza wakaenda, marafiki hata kanisani wanaweza wakaenda, watu hata kwa maploti wanaweza wakaenda, lakini Yakobo akabakia peke yake na baadaye akatoka akiwa mshindi. You are a prince. Naongea na mtu siku ya leo, magonjwa hayatakuangusha. Yale mambo unapitia leo, zile shida ambazo unapitia leo, asitakuangusha. Utatoka ukiwa salama. Yakobo alibakia peke yake na akatoka salama. Utatoka ukiwa salama. Hayo mambo unapitia haitakuua, haitakuweka chini, utatoka ukiwa salama. Teach yourself to fight alone. Tuulize sisi ambao kule tumetoka, hatuna hata wajomba wa kutusaidia, hakuna hata mtu ambaye anaweza akasimama na sisi, lakini Mungu anasimama na sisi. Kuna Mungu ambaye anaweza akasimama na wewe wakati watu wote wameenda. Kuna Mungu ambaye hata kuacha, atasimama na wewe milele. Haijalishi watu wamekuacha ama hawajakuacha, haijalishi ni watu wangapi wako upande wa kwako, lakini Mungu ambaye namwamini na ambaye nakuhubiria nimekuletea siku ya leo atasimama na wewe, atahakikisha umetoka salama. Yakobo akabaki peke yake, lakini akatoka salama, akashinda. Naongea na wewe siku ya leo, mahali umeingia ndani, mahali uko ndani ya madeni, ya magonjwa, majaribu yoyote yale, utashinda na utatoka ukiwa salama. Haijalishi mautishio yale umetishiwa, haijalishi nani ameongea kinyume na wewe, lakini utatoka ukiwa salama. You are going to come out very secure. Utatoka ukiwa salama, utatoka ukiwa umeshinda. Yakobo alivusha. Siku ya leo watu wavushe, usiweke ndani ya moyo wako. Watu wavushe, ondoa matumaini ya watu, wavushe ile ng'ambo ingine, na Bwana atakupatia kushinda. Simama tu na miguu yako, twende kwa maombi. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe Bwana, Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Mahali alipobaki akaomba Bwana, akabaki pale akang'ang'ana, akashindana na ule malaika siku ya leo, akatoka akiwa ameshinda. Naongea na wewe siku ya leo, mahali umebakia, unaona umebaki peke yako. Hauko peke yako, Mungu ako pamoja na wewe. Utatoka ukiwa salama, utashinda hayo mambo. Yakobo alitoka salama. Maandiko inasema yule malaika akamugusa akamuumiza, lakini bado akatoka salama. Huenda yamekuumiza, huenda watu walipoondoka walikuacha na majeraha, huenda yale madeni umepitia yamekuumiza, huenda magonjwa yamebakisha madhara ndani yako, lakini utatoka salama. Malaika akamuumiza Yakobo, lakini Yakobo bado akashinda. Kuna mambo umepitia yameumiza moyo wako, utatoka salama. Kuna mambo umepitia yakaumiza moyo wako. Yakobo alipigana na malaika. Huenda zile vita umepitia zimekuumiza, zimeumiza moyo wako, kazi yako imekuwa affected, familia yako pia imeathirika, kazi yako imeathirika. Kuna vita umepitia, kazi yako ikaathirika, afya yako pia ikaathirika, hali yako ya kifedha ikaathirika. But I stand on this altar ya kwamba utatoka salama. Kuna mambo yameathiri maisha yako, kuna maneno umepitia, kuna vita umepitia, maisha yako yakaathirika, utatoka ukiwa salama. Inua tu mikono yako mbele za Bwana. Inua tu mikono yako mbele za Bwana, nikuombee tu hapo. Baba, nasema ni asante kwa ajili ya ibada hii. Asante Baba kwa ajili ya msikilizaji wangu. Asante Baba kwa ajili ya mtumishi wako ambaye amesikia neno hili. Yakobo alipigana na malaika mpaka akaumizwa. Kuna watu wamepitia mambo ya madeni wameumia Bwana. Kuna mambo watu wamepitia katika magonjwa yameathiri anga za pesa zao. Kuna watu wameenda kwa mahospitali mpaka leo hawana pesa. Kuna watu wakipata pesa zinaenda kwa madawa. Kuna watu wakipata pesa zinaingia kwa mambo ambayo ni unnecessary. Baba yangu, nawaombea siku ya leo waliopitia vita wakaathirika, magonjwa yakaathiri kazi zao. Mtu umetibisha, umepeleka wagonjwa mahospitali mpaka pesa imeisha, kazi yako inaenda na magonjwa. Kuna mambo yameathiri biashara yako, yameathiri kazi yako, na kuombea mchana wa leo utatoka ukiwa salama, utatoka ukiwa salama. Yakobo akabaki peke yake, haijalishi kile kimetokea kikaathiri kazi yako, maisha yako yakaathiriwa, hauna pesa, hauna kazi, lakini utatoka salama. Wacha kulaumu yale umepitia, yale yaliyotokea usiyalaumu. Siku ya leo Mungu amenituma nikwambie ya kwamba utatoka ukiwa salama, utatoka ukiwa salama. Chochote kimeathiri kazi yako na pesa yako, utatoka ukiwa salama. Na kuombea ukasimame kwa nguvu za Bwana. Bwana atakushindania, utavuka ukiwa salama. Watu wamekuacha ndio, magonjwa yameathiri pesa zako zimeenda, kazi yako imeenda chini, kwa sababu unasema pastor, nilikuwa nauza, nimekopa, nimeingia madeni, nikapeleka mtoto, nikapeleka mtu hospitali, pesa zako zikaenda. Hizo lawama ondoa, utatoka ukiwa salama. Asante kwa ibada ya leo, watumishi wako wabarikiwe. Hata wale wagonjwa Yesu ukawaponye, milango ikafunguke. Bwana, tukaone mkono wako wa kiajabu. Jehova, asante kwa kila mmoja, mizigo yote tunaileta kwako ukatupumzishe. Asante kwa ajili ya wale wako na watoto shule na wamekosa pesa za kuwapeleka. Bwana Yesu afungulie milango. Kuna watu wamelemewa hata kulipa rent manyumba yao. Bwana Yesu washindanie watu ambao hawajui wakitoka hapa watakula nini. Jehova ukawashindanie, kutana na mahitaji ya kila mtu, hata wale ambao ni wagonjwa kwa kule nyumbani, na waombea uponyaji wa kiajabu. Wengine wamechoka, wamevunjika moyo. Yakobo alipigana lakini hakuchoka. Bwana Yesu ukawatie nguvu, ukawainue. Asante kwa ajili ya ibada hii, asante kwa ajili ya mwezi wa kwanza unapoenda kuisha. Wiki ya kesho tuipeana mbele yako, ikiisha Bwana itaisha na ushindi, itaisha na kushinda kwa ajabu. Bwana Yesu ukatupigania, ukatuongoze, na ni kwa jina la Yesu naomba na kusema amen.